Dhidi ya Azam Mzizima Derby umemalizika na mchezo huo umemalizika kwa sare ya bao 2-2, na hapa nipo na Mandala ambaye ni shabiki wa Simba ya yupo pia hapa Shetani wa Yanga. Kwa ujumla Mandala, mchezo umeisha kwa sare ya 2-2. Kitu gani umekiona kutoka kwa Simba leo?
Ni mistake tu za kimpira. Ni mpira, ni mchezo wa wazi, pia ni mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Ndio tumepata matokeo ya kusare, ni moja ya matokeo. Alafu uzuri sisi mashabiki wa Simba tunajua mpira una matokeo aina ngapi, hatupanic. Leo kitu ukuti shabiki analia, bali uliona kuna shabiki wote analia?
Wapo wengine ambao mimi nilikuwa naona kuna mmoja mwingine Fadlu akafanyaje?
Hamna shabiki wa Simba anaweza
Walikuwepo, mimi si nimekwambia nimekutana nao.
acha kuongea, nimeongea kulia.
Ndio nimekutana nao mimi nakwambia.
Hamna mchezaji shabiki anaolia wa Simba, huyo sio shabiki wa Simba wewe. Kwa matokeo hapa shabiki wa Simba hawezi kulia. Sisi Simba natufunga goli 20 hatulii, kwa sababu sisi tushapewa tuzo ya CAF mashabiki bora, tunaujua mpira. Na ndio maana kina shetani wa Yanga unawaona hapa wote unawaona, umeona? Hamna hata alopigwa, hamna hata mtu alopigwa kofi wala aloguswa. Sisi tushaendelea, si mashabiki wakubwa. Yaani unapoongea shabiki wa Simba unaongea zaidi ya mchambuzi. Yaani sisi tuna effort. Yaani sisi tuna diploma kubwa zaidi ya mchambuzi.
Pengine mchezo wa leo umewadhoofisha kwa namna gani kuelekea mbio za ubingwa? Tunajua kwamba wenzenu Young Africans wako pale kileleni wanapiga na baridi.
Ubingwa bado upo. Yaani hapa tuna marathon, tunapishana hivyo hivyo pointi moja, pointi moja, pointi moja, pointi moja mpaka ligi inaisha, pointi moja, pointi moja, pointi moja, mpaka ligi.
Lakini leo umetoa sare, umeziacha mbili tayari.
Pointi mbili mimi kishinda na Yanga kishinda na kwa nipita moja ile ile. Yaani chukua michezo saa Simba na Yanga pointi moja. Kwa hiyo Yanga sasa hivi kanizidi pointi ngapi? Pointi 4.
Sawa, huko sahihi.
Umeelewa? Yanga nizidi pointi 4, mimi na kiporo kimoja. Kwa hiyo kishinda kiporo changu anakuwa nizidi pointi ngapi? Moja. Yaani tunapishana hiyo hiyo pointi moja moja. Hamna mtu ataozidi hapa. Mpaka ligi inaisha. Yaani mpaka tunafika kwenye dabi tarehe ngapi? Tarehe 8.
Tarehe 8.
Ambayo dabi inaitwa hatoki mtu. Hiyo ndio nani anakuja tunaweka different. Kitaalamu tunaita different, yani tofauti sisi na hawa hapa nzi wa kijani. Kwa tunaweka tofauti sisi na hawa nzi wa kijani. Kwa hiyo leo kocha sehemu moja tu kafeli ndio tumetunyima sisi matokeo.
Sehemu gani hiyo?
Kiungo kilikufa katikati muda mrefu tu. Kama kiungo kimekufa, bahati nzuri tukapata goli. Tulivyopata goli itakuwa afanye hesabu katikati aimarishe kiungo, alafu pembeni aimarishe nini winga pembeni huko ambao Kibu kadropo muda mrefu. Kwa angemtoa Kibu angemuingiza Chasambi ili akimbize. Pale katikati angetoa saba, angefanya sabu moja kati ya Ngoma au Kagoma, angemtoa mmoja amuingiza Diego Fernandez Mavambo. Ili timu ifanye nini? Balance. Kwa hiyo akaendelea kuamini matokeo yale yale kwamba kikosi hiki kitamaliza, tunakuja kufunga goli la uzembe kabisa ile pale. Matokeo ndio, lakini huwezi kumlaumu kocha kwa sababu mpira ni mchezo wa nini? Wa makosa. Kwa hiyo tunamwacha kocha afanye kazi yake. Haya ni matokeo. Kama tunapata ushindi kila siku, huwezi kumlaumu kwa sare.
Elie Mpanzu bado ameonekana kuwa gumzo katika kikosi cha Simba. Leo ameweza kusababisha Simba kurudi mchezoni wao baada ya Azam kuanza kushinda goli. Pengine Elie Mpanzu unamwona ni mchezaji wa namna gani na kuelekea mchezo dhidi ya Coastal na Derby hapo tarehe 8, kitu gani unakiona hasa kwa Mpanzu?
Nilitamani nimuelezee sana Mpanzu leo tungepata matokeo, kwa sababu ndio winga pekee aliochezea mpira yani duniani, sio Tanzania. Duniani.
Bwana Mpanzu wao.
Nisikilize, dunia bwana, hebu wewe kuwa na heshima na Mpanzu. Duniani ndio winga pekee aliochezea mpira mpaka mpira ukaisha upepo uwanjani. Au kuangalia leo mpira ukabadilishwa.
Bwana. Bwana Mandala, Mandala.
Mpira hujabadilishwa, huko upepo uwanjani ndugu yangu.
Bwana Mandala.
Shetani uwanjani hujakuwepo.
Nilikuwepo.
Eti shetani.
Ulikuwepo.
Mimi nilikuwepo.
Mpanzu ukachezea, muulize mtu alikuwepo uwanjani kama mimi nadanganya. Wewe ulikuwepo uwanjani? Si uliona mpira Mpanzu kwa kucheza mpira kwa kubadilisha uisha upepo. Mpanzu tukio kubwa ambaye ikawahi kutokea mchezaji wowote ni Mpanzu peke yake kachezea mpira mpaka ukaisha upepo ukabadilishwa. Ronaldo mwenyewe Messi hajawahi kufanya hayo mambo. Drogba si nani wote hajafanya mambo hayo. Ni kiungo anatakiwa atembee na ulinzi hapa Tanzania. Yaani inatakiwa Mpanzu akitembea na gari lake zile escort 10 zinapiga ving'ola ndio anatembea Mpanzu.
Huyu awe Chama bwana.
Mpanzu kama Chama anaweza kukaa benchi Yanga, Simba anakuja kucheza wapi?
Chama tena.
Sasa atafagia.
Bado mfalme yule kule.
Kama Yanga wenyewe, yani kama Yanga anakaa benchi, kama Yanga anakaa benchi, huku Simba sasa atakuja kufagia Chama.
Yaani mimi naona
Chama na ufalme
Umeelewa vizuri? Tunamwongelea Mpanzu, mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye kafanya tukio kubwa duniani, mchezaji yote aliye kutokea. Kama ana uwezo wa kupiga pasi mpaka mpira unaisha upepo, Mpanzu. Eti William, leo mpira si ulibadilishwa? Mpanzu alivyobadili mpira si ulibadilishwa? Mpira uliisha upepo, huyu hajakuwepo uwanjani mwandishi sijui.
Ah, bwana, kuna vitu
Mpira uliisha upepo, Mpanzu kachekecha mpaka mpira umeisha upepo.
Pengine kitu
Ronaldo hajawahi kufanya, Messi hajawahi kufanya, sijui wachezaji wote na dunia nzima hii, si uwe nani wanaita sema Ronaldo la yule Mbappe, si wote hajawahi kufanya.
Hivi kaka, samahani, mimi nataka ni ngoja kwanza.
Mheshimu ni wewe, mheshimu Mpanzu.
Ngoja. Ngoja basi.
Unamwongelea Mpanzu nyinyi
Unaona mtoto wako anaomba kazi, ana madhaifu kibao. Kule ofisini unaweza ukasema mtoto wangu yuko hivi na hivi na hivi. Si lazima msafishe. Tuendelee.
Nisikilize. Mpanzu
Nini mantiki ya maneno yako? Kwa specify tuelekee.
Watu wanaoniona kwenye media hii, media kubwa duniani, narudia tena.
Kabisa hujakosea, yeah.
Hivi wewe na mtoto wako anataka kazi kwenye ofisi, ana mambo kibao, yani anavuta fegi, mabangi nini. Alafu ofisini wewe unaweza ukaenda ukasema mtoto wangu anavuta mabangi akoswe kazi. Tuendelee.
huyu bwana huyu kwanza alifungiwa, tushamwombea msamaha tayari karudi kwenye game.
kuongea.
Mumsamehe waandishi na mumvumilie, ndio alivyo.
Sio hilo umeligusia. Pia
Kuonyesha kadi
Mumvumilie. Kadi umepata?
Anataka tuokoteshe.
Kapata kadi.
Anataka tuokoteshe.
Asema ana kadi ya chama, anarudia sasa hivi.
ndugu waandishi wa habari, hii hapa kadi, nimekatiwa kadi na wanachama.
Na simu kubwa anayo.
Mimi nilikuwa mzururaji.
Mwenyekiti wako nani? Kizinga.
Mimi nilikuwa mzururaji.
Mwenyekiti nani?
Kizinga, mimi niko kwenye tawi la Kizinga.
Wa wapi? Makumbusho. Makumbusho.
Nimechangiwa, nimekatiwa kadi. Kwa hiyo mimi ni mwanachama. Kama wewe ni mshabiki wa Yanga una kadi, wewe ni mzururaji.
Ni nani?
Mandala, tumalize na swali la mwisho. Mechi dhidi ya Coast, kisha mnaenda kukutana na Young Africans. Tuzungumzie hasa mchezo wa dabi kwa sababu ndio mchezo pengine ambao mnauangazia kwenda kupata matokeo ambayo pengine mnaweza kujihesabu katika mbio za ubingwa. Young Africans yupo kwenye moto kweli kweli. Jana Mashujaa kala bao 5-0. Kitu gani ambacho unakihofia pengine katika mechi ya dabi ya Kariakoo?
Kwanza sisi tunacheza ligi kuu, hatuchezi mechi za kirafiki kama Yanga. Kwanza nisikilize, sisi tunacheza ligi kuu, hatuchezi mechi za kirafiki kama anazocheza Yanga.
Yaani mechi ya jana ya Mashujaa ya kirafiki, sijaelewa Mandala.
Kama ili ni labda watu wanaweza hawajanielewa vizuri. Kocha Yanga aliondoka akaulizwa kule, kwa nini nimeondoka? Akasema nacheza mechi ambazo hazina nini.
Shindani.
Umeona? Jana kocha anafanyia interview, anaulizwa wa Yanga, umeshinda bao 5 hivi na hivi, anasema mimi mwenyewe nashangaa nimeshindaje. Yani haamini kocha mwenyewe, hajui kashindaje hizo goli 5. Kwa hiyo sisi hatuchezi mechi za kirafiki kama Yanga, sisi tunacheza ligi kuu.
za bahasha.
Sisi magoli yetu sio ya jibusti. Baki Yanga ikishinda goli ukimwangalia mchezaji wa timu pinzani jibusti. Kwa hiyo hatuchezi mechi za jibusti.
Sasa
Ngoja wewe, ngoja. Kwa hiyo tunapokutana sisi kwenye dabi Simba na Yanga, Yanga kama ataroga aroga apate sare, sio kumfunga Simba tena. Sisi hatuwezi kumwacha Yanga tarehe 8. Hatumwezi kumwacha Yanga salama. Tena haswa leo tumetoa sare na Azam. Yaani sasa kama vile Simba mkwatemkia ndo sisi.
Mchezo wa raundi ya kwanza mlipoteza dakika za jioni kabisa.
Katufunga nani? Nani katufunga?
Max Nzengeli.
Ah, wapi?
Goli kafunga nani?
Max.
Ukuangalia mpira wewe.
Mwandishi
Goli aliyofunga kafunga Kijili.
chama
Kijili.
Imetoka kwa nani?
Nimekuja swali, goli kafunga nani?
Imetoka kwa nani?
Jibu sio wewe, sio kwambia assist.
Aliandikiwa nani? Aliandikiwa nani?
Yaani tunapoongelea mpira tujue kuchambua. Hatukuongelea assist. Sawa.
Kikubwa mlifungwa, kikubwa mlifungwa.
Nimekuja swali, kafunga nani goli?
Kijili.
Kijili. Kijili kwa anacheza timu gani?
Simba.
Simba. Kwa hiyo sisi Yanga hakutufunga. Uzembe wetu wenyewe tukajifunga wenyewe tukampa Yanga pointi 3.
Haya, hapo hapo kwenye hao madhaifu.
Uzembe hautotokea tena.
Kwa hiyo tuseme mmejipanga na madhaifu hayo ambayo mmeyafanya yameisha.
Yaani sisi kazi yetu ni ushindi tu, ushindi tu. Wewe yaani sisi tunashinda ushindi, tunataka tuchukue ubingwa wa ligi kuu.
kwa kikosi gani sasa?
Ni ushindi halali.
Halali.
Kaka huyu
Hauna makombe.
Hao sio ushindi wao wewe.
gani? Usiwadanganye wana Simba.
Sisi hatushindi ushindi wao mechi za kirafiki.
Hao ndio wasababisha Simba sasa.
Sisi Simba ni M23, hatuna urafiki na mtu, hatuna undugu, sisi waasi.
Wewe mechi na Mongo ilikuwaje?
M23.
Wewe unapata dhambi.
Na Mungu kweli si ndugu yetu, wewe nieleweshe.
Bora ongea ukweli, timu yetu bado.
Na Mungu kweli si ndugu yetu na familia yetu, ila familia ya Simba sisi ni familia kizalamo, hatunaga kusaidiana, kila mtu na mtoto wake. Yanga familia zao za Kichaga
Na marefa vile vile.
Na kaka, sasa mimi namuuliza swali, hiyo timu anayoisifia kwenye iko klabu B, imecheza klabu bingwa shirikishi kwenye ligi iko namba ngapi?
wanabebana.
Si namba 3. Hiyo anayoisifia wewe, Mungu atakuchoma.
Timu gani? Timu gani?
Hiyo si unaisifia Simba si nini na nini? Haya,
Ngoja mwana, ngoja ngoja, wewe nieleweshe shetani kitu sio kijua.
Fika
Tanzania Simba ipo katika mfumo wa high level Afrika. Na tunapongelea high level kuanzia 10 kupanda juu. Si ndio? Naona kosa hili hapo.
Afrika Mashariki na Kati.
Afrika nzima kuanzia ya 10 kwenda juu ndio high level.
Naam.
Kwa hiyo Simba ipo high level namba 10. Low level kuanzia namba 9 10 kushuka chini ambao ndio Yanga. Yanga ipo low, si
Hivi hao ni mashabiki wa Simba na Yanga kwa namna moja ama nyingine wameweza kutoa maoni yao kutokana na Mzizima Derby ambao umekamilika kwa jumla mabao 2-2. Timu hizi mbili zimetoa sare. Baada ya hapa Simba Sports Club atawavaa Coastal Union, akitoka hapo ana mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 8 ya mwezi wa 3. Ibrahim Hamisi Mdengereko mwenye asili ya Kipemba ni makamera ipo Adasko ambaye alikuwa anahakikisha unanipata kwa uzuri kabisa. Maasalamu wal aman, nikutakie usiku mwema.